Nakwambia umeumia, umeakanyaga.
Ambakati Zuna left hook kifusi lazima ukae kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Kili Boxing Tour usiku wa kisusio tarehe 25 Februari 2023. Tupo huku maeneo ya Tandale Underline, tumekuja kuzungumza na Roja Mjeshi baada ya kumkalisha Side Macho mwaka jana. Sasa anaenda kumvaa Gili Machupa kutokea Mabibo kwenye pambano hilo kubwa kabisa la Kili Boxing Tour tarehe 25 Februari 2023 katika ukumbi wa YMCA jijini Moshi mkoani Kilimanjaro. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe kupitia Jemedari TV kule Instagram. Instagram tunapatikana kama Official Big Time. Twende tukamsikilize Roja Mjeshi amejipangaje kuelekea kwenye pambano hilo. Usiondoke.
Yeah! Gili Machupa! Ah! Umeumia. Nakwambia umeumia, umeakanyaga. Nilikuwa nakutamani kitambo. Umeumia. Ndakukamata, ndakutundika kwenye lingi. Ndakupiga kama begi. Gili Machupa, umeakanyaga. Lakini na siku hiyo Moshi. Siku hiyo Moshi, kijiji cha Wachaga kitakuwa kwangu. Na narudi na debe la mbegi hapa. Gili Machupa, umeakanyaga. Mimi nimejipanga vizuri, niko vizuri kwa sababu mimi nafanya mazoezi kila siku. Mazoezi hapa kama msosi babu, kutwa mara tatu. Yaani sina masiara nikisaini mechi. Gili Machupa ujipange. Na uhakika kutetea taji langu. Nitakukamata, nitakutundika kwenye lingi, nitakupiga kama begi. Gili Machupa, umeakanyaga. Nakuwa. Basi Tandale ngumi ndo zilianza. Mabibo zilipelekwa marehemu Thomas Mashali. Alipotoka Tandale alienda Mabibo. Marehemu Thomas Mashali ndo alizitoa ngumi Tandale kuzipeleka Mabibo. Hapa ndio zilikozaliwa ngumi. Atoki, utoki Gili Machupa, utoki. Nachoambia watu wa Tandale na Tanzania kwa ujumla, yani mimi naenda kutetea taji langu. Watarajie matokeo mazuri tu. Na uhakika kushinda 100% kwa sababu nimetrain vizuri, niko fiti, niko vizuri na naenda kucheza raundi 6. Na uhakika umalizi. Umalizi. Gili Machupa, jipange mdogo wangu, fanya mazoezi. Kitakukuta kilichomkuta Saidi Macho.
Mimi naitwa Alfani Salumu Pazi, mkazi wa hapa Tandale, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kama kocha wake Roja Mjeshi nimejipanga vizuri, na sio huyo tu Sijui Bili Machupa. Kwa jinsi tulivyokuwa tumejiandaa sasa, yeyote atakayetokea mbele, yani sio huyo Bili Machupa. Yani lengo letu sisi ni kwanza tunamshukuru Selemani Simunyu kuja kutuchungulia sisi ambao makocha ambao ndio tunaanza kuibuka sasa, mpaka kuja kumstiri bwana Roja Mjeshi naye kupata mechi za kuonekana kama hivi. Tunamuomba kama Mwenyezi Mungu atamjalia aje kufika jimu yetu iko kwa Mtogole, inaitwa Tandale Boxing Club, kwa sababu nina vijana wengi wengine kama walionekana hapa, nafikiri mmeona. Kwa hiyo sina la kuzungumza mengi, nimejipanga vizuri kuhusu kijana wangu Roja Mjeshi kwa ajili ya mapambano hili. Roja huyo mpinzani wake hawezi kafika tena raundi ya 4, kwenye ya 3 ya pili hivi. Kwa sababu kwanza mchezo wake tunauona, tunaujua. Hata mechi iliyopita aliocheza bwana Roja Kinesi hapo na yeye pia alicheza. Kwa hiyo huaga tunaangalia wachezaji jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo sisi tunajua jinsi gani kumbadilisha mchezaji wetu kutokana na mpinzani wake jinsi anavyocheza. Kwa hiyo naamini mimi kwa mia huyo Bili Machupa atoki tena, ameakanyaga. Machupa, mimi sina la kuzungumza zaidi, ninachokuomba tu wewe ufanye mazoezi ili muje kuonyesha burudani na bwana Roja Mjeshi kwamba ngumi za akili, maana ngumi sasa hivi imekuwa biashara, ngumi imekuwa sasa hivi kazi, sio vita. Kwa hiyo sio unakuja pale kivita, njoo uje kupanga ngumi ili umwangalie Roja Mjeshi jinsi anavyopanga ngumi na waenda wote na washabiki waangalie ngumi jinsi zinavyochezwa. Sio kama ngumi ulivyocheza siku ile, mimi sikupendezewa nazo. Tumekubali tu mechi kwa sababu alituletea ni mheshimiwa na anapenda na sisi kutuletea mechi nyingi. Kwa hiyo kama majali kitu tunavyokujua wewe Bili Machupa kwa uchezaji wako, tunataka uje ubadilike ili tukuone kama wewe bondia.
Mimi jina langu naitwa Mr. Nanja, na kidari cha Simba, makucha ya chui, mapafu ya sokwe, namfahamu vizuri sana tangu kitambo.
Na mizinga yake naielewa. Ila ninakwambia Machupa umeakanyaga, utakutana na ngumi moja inaitwa Santamigo Bandamunio. Yaani hiyo ngumi utakaopigwa bandama, filikichi, figo, kuku si ndo ana filikichi, lakini filikichi ya kwako itakuwa figo zitasambaratika. Na ukipigwa ngumi ya kichwa, hata kama kamasi lilikaa mbali itasogea karibu. Mimi nachomwambia kwa Tandale atoki. Tandale tuna maboksa na hawezi kuchukua ushindi. Kwa sababu sisi tunavyomfahamu Kidali, Kidali mazoezi yamekuwa kama chakula. Ana mazoezi design zote ya kimbwambwa, ya kinyani nyani. Yaani hapa kila ukija, kwanza ana mikono mirefu kama jini na kozi kama kifuu cha nazi. Miguu inafurumuka, kishada kimesingiziwa. Kwambia kitu kimoja ndugu yangu, sisi tunamwamini bondia wetu na ana masiala, na anapokuwa na mechi anaposaini huwa yuko kazi kazi kweli. Sasa ndugu yangu, umeingia mzimu wa Underhall, jahanamu karibu.
Mimi naitwa Fikiri Sefu. Kwa sasa hivi Tandale, unapotaja Tandale huwezi ukaacha kumtaja Roja Mjeshi. Roja ndo bondia wetu Tandale. Kwa hiyo vyovyote atakavyokuwa, yeye ndo anawakilisha Tandale. Yaani ukitoa Mashali anaifuata sasa hivi Roja Mjeshi. Mimi nachomwambia Roja, sababu ngumi hazina kutegea. Atakapopanda kwenye ringi asitegee, apambane, kwa sababu sisi tutapiga kelele, mwisho wetu hatuingii kwenye ulingo. Roja anaingia kwenye ulingo. Awe na nidhamu na heshima na disiplini, atapata ushindi. Watanzania tunaomba watokeze watusapoti, kwa sababu ngumi sasa hivi ni ajira. Kwa sababu ngumi ni ajira, vijana hawa wameacha kukaba, vijana hawa wameacha kuiba, wameamua kucheza ngumi. Kwa hiyo ngumi sio uni, ngumi sio labda nini, ngumi ni kazi. Na ndio maana kuna watu wanatajirika kupitia ngumi. Kama huyu bwana mdogo, mimi namjua, ana heshima na disiplina na nidhamu, aendelee, Mungu atamsaidia. Sababu ili ifanikiwe lazima umtangulize Mungu mbele.
Kwa jina naitwa Mbaraka Shabani, tuko Tandale Boxing na kapteni wetu Roja Mawe, Roja Mjeshi. Siwezi kusema sana, kwanza kocha wangu mwenyewe amethibitisha. Yaani Gili Machupa raundi akifika na Mungu. Ngumi zinauma, kila akipigwa ngumi atoka kamasi. Yaani hawezi kukosewa kila atachopigwa ngumi. Kwa sababu Roja Mjeshi yuko fiti, ana uwezo kila kitu. Hawezi kutoka Gili Machupa. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu sana leo media ya baba yetu Semunyu kuja kutufikia kwa kapteni wangu Roja Mjeshi. Hatuwezi kusema sana, tushawaona sana kwenye media. Mlisha kusema nyinyi hamjui, wanajua mtaani. Kweli kauli mbiu hiyo itaendelea. Unaweza kawa wanajua mtaani ila watu hawajaonekana. Angalieni kazi ya Roja mtaiona vizuri. Hakuna masingizio zaidi ya kazi tu.
Naitwa Shabani Mandeke. Kiwango cha Roja kiko vizuri sana. Naamini Gilgate Machupa raundi ya 4 kama anavyosema kocha wangu hapa afiki. Tunampa sparring za kutosha kutwa mara tatu. Tunaamini tunafanya vizuri. Mechi yoyote tu, sio hii, yoyote ateka mbele. Tunafanya kazi. Tandale Gym Boxing iko vizuri yani kwa wote. Gilgate Machupa anakurupuka, hapangi ngumi. Roja katulia. Gilgate Machupa, kazi unayo. Tumekupangia vyuma.
Bwana, mimi naitwa Shafia Abdalla, ukipenda jina langu Janja Boy, sokoni Tandale. Sawa bwana, mimi namwambia Machupa, yani uko Arusha kaya kanyaga kwa Roja Mjeshi. Yani Roja Mjeshi amefanya mazoezi kwa ajili ya Machupa. Na paka anaenda kusaini nimeenda naye. Kwa hiyo Machupa ujipange ndugu yangu. Kumbuka neno nilokuambia, fanya mazoezi, atakupiga kama begi. Na mimi ndo nitampandisha Arusha, Janja Boy, Moshi. Kwa hiyo Machupa jipange. Roja akafanya mazoezi, Roja anakutaka. Yaani safari inaanzia kwako. Tunataka tuna haja, tuna nia kupanda mwewe. Kwa hiyo mwanangu jiangalie, jichunge. Moshi, Moshi tunakupiga kama begi. Yaani hii hapa kama unavyojua baba kokwa, mama ganda la ndizi, yaani utapigwa kivyovyote.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, umemsikia Roja Mjeshi na wadau wake wanakuambia hivi, Gili Machupa atapigwa kama mfuko, atapigwa kama begi ulingoni. Kuna ngumi hiyo inaitwa Santamigo Pandamunyo. Hiyo siku watu watakimbizana Mabibo na Tandale. Hii vita Sio ya kitoto kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Kili Boxing Tour usiku wa kisusio tarehe 25 Februari 2023 jijini Moshi mkoani Kilimanjaro katika ukumbi wa YMCA. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe kupitia Jemedari TV, Instagram tunapatikana kama official Big Time. Kumbuka hii ni dabi, mama kokwa baba gandalandizi, lazima ukae.
Machupa umeakanyaga, utakutana na ngumi moja inaitwa Santamigo Bandamunio.